Okay, msanii Naseeb Abdul Diamond Platnumz the one and only Lion anang'ata hang. Ebana, kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti kama kawaida yake, anavujisha vile vipande wakiwa location. Hii imekuwa ni mara ya pili baada ya kuonekana hapo mara ya kwanza akiwa na Trey Songz kule Zanzibar wakiwa wanashuti video ya wimbo wao ambao unaitwa Big Money. By that time imekuwa ni kwa mara ya pili Diamond anarudia mtindo ule ule. So Diamond Platnumz kwa huu mwezi wa 8 anaonekana kuwa na staili yake ambayo ameamua kuichagua jinsi ya kupromote kazi ambazo anashirikishwa na ambazo pia anashirikisha watu. So ni miongoni mwa video clip imeweza kupata comment nyingi, watu wakiuliza kwamba ehe, mbona mapema sana? Kwa sababu imekuwa ni mwendelezo wa Diamond kila ambacho anachokifanya kwamba anavujisha baadhi ya clip ambazo wapo on set wakishuti. Narudia tena, hii ni mara ya pili. Mara ya kwanza kule Zanzibar alipokuwa na Trey Songz walipokuwa wakishuti video ya wimbo wa Big Man. So watu wengi wana hamu sana kusubiri kuona hii video, na so hii video watu wamekuwa na hamu ya kuona project mbili ambazo Diamond tayari amekwisha waonjesha kidogo tu radha mdomoni, alafu Diamond kama awapi hivi. So listi ya ngoma ambazo zinasubiri kwa hamu na video ambazo zinasubiri kwa hamu zimeongezeka ni Big Money ambapo Diamond Platnumz ameweza kumshirikisha Trey Songz all the way kutoka pale USA, si ndiye? Ehe, pale kwa mwanetu Trump. Na for this time around imeongezeka kwa mwanetu pale Madiba ambapo Diamond wimbo ameweza kushirikishwa na washikaji kutoka pale say South Africa, na miongoni mwa piano ambalo linasubirika kwa hamu sana. I believe hata wewe pia ambaye sasa hivi unanisikiliza hapa ni kwamba una hamu kuona kwamba humu ndani Diamond amefanya unyama gani. Just imagine, hizo ni clip tu, lakini kama umeona video kamili ambayo imekwisha kamilika, is waiting is over. Yes, kwa sababu kama ameshaingia location kushoot on set, basi jambo linaweza likawa limekamilika anytime kuanzia muda huu, si ndio? For this time around Diamond yuko zake South Africa, anahakikisha kwamba anafanya majukumu ambayo siku zote anazidi kufanya, sio? Tunafanyaje sasa hivi? Subscribe katika YouTube channel yetu kama Fim Online kuhakikisha unapata taarifa zote za kiburudani kutoka hapa Fim Online. Mimi naitwa nani? Naitwa Dimswati Msafi, until next time kwa habari zaidi. Bye bye.